Peana elimu juu ya kupinga ukatili wa aina zote, kwa sababu tunatambua juu ya madhara yanayojitokeza kupitia ukatili. Tumeona igizo lililotolewa na watoto hapo. Ukatili umepelekea watoto kukosa haki yao ya msingi ya kusoma. Pia ukatili umepelekea kuleta vifo kwa watu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kupinga ukatili ni jukumu la kila mwananchi. Wote kwa pamoja tuna jukumu kubwa la kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu kuhakikisha tunatoa taarifa juu ya viashiria vya ukatili kwa watoto. Tunaeleza kwamba ukatili huwa unafanywa na watu ambao tunawaamini. Wazazi ni sehemu kubwa sana ya kutoa elimu kuhusiana na jambo hili la ukatili. Wazazi tumekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuonesha vitendo vya ukatili kwa watoto. Tumekuwa ni watu ambao hatuwapi maneno ya kuwapa hamasa na upendo kwa watoto wetu. Tumekuwa tukizungumza na watoto katika namna ambayo inafifisha uwezo waliokuwa nao. Tumekuwa tunatumia lugha ambazo haziko sawa, tunamwita mtoto mbwa, unamwita mtoto we shetani. Ni maneno madogo ambayo tunatamka kwa watoto, lakini maneno yao yanawafanya wakue wajione wao ni tofauti na watoto wengine. Kwa hiyo sisi kama wazazi tuendelee kuwatia moyo watoto wetu kwa kuwatamkia maneno ambayo hayaendelezi vitendo vya ukatili kwa watoto wadogo. Na pia sisi kama wazazi tutambue kwamba swala la elimu ni haki ya kila mtoto. Kwa hiyo tusibague watoto kwenye haki yao ya msingi ya kupata elimu. Watoto wa kike wana haki ya kusoma kama ilivyokuwa kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo wote tuwape haki sawa, waweze kusoma ili waweze kufikia malengo yao, kwa sababu mtoto akisoma tunakuwa tumetengeneza taifa bora. Mtoto akielimika tunakuwa tumetengeneza taifa bora. Kwa hiyo nashukuru sana, na mimi pamoja naendelea kuungana na Watanzania wote katika kuhakikisha tunatokomeza vitendo vya ukatili vya aina yote na kuhakikisha jamii yetu inazidi kuwa salama.
Katika shule yetu hii ya Zimbwini ambayo iko katika kata hii ya mtoto kufanyiwa kitendo cha ukatili, na bahati nzuri kesi zinaenda mpaka zinafika polisi. Mwisho wa siku mzazi anashindwa kutoa ushirikiano kwa polisi, kutoa ushirikiano kwa vyombo, hatimaye mtoto huyo anashindwa kupata haki yake stahiki. Rai kwa wazazi na walezi, mnaombwa sana na tunawaomba sana, kama mwanao ametendewa tendo la ukatili wa kijinsia na taarifa ikakufikia, jitahidi sana kushirikiana na wenzetu hao ambao wanapigania, wanapambana na kupunguza na kupambana na ukatili wa kijinsia. Shirikiana nao ili mtoto wao aweze kupata haki yake. Lakini pili, kama utashirikiana nao vizuri na jambo litashughulikiwa kisheria, itakuwa ni fundisho kwa watu wengine ambao wanatenda matendo kama hayo. So tunatoa rai sana kwa wazazi, tunatoa rai kwa walezi, lakini rai kwa watoto wenyewe. Usikae kimya, toa taarifa endapo umetendewa utendo la ukatili wa kijinsia. Baada ya kusema hayo,
Yameanzisha mikoba endelevu kutetea haki za makundi mbalimbali ambayo yenyewe yanakandamizwa au yanaonekana ni dhaifu katika jamii. Kwa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama diwani wa Kibiti na kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Kibiti tunawashukuru sana wadau wetu hawa, na hasa kanisa la Kiinjili la Kilutheri pamoja na shirika la misaada la makanisa ya Kinorway ambayo leo wameshirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuhakikisha kwamba shughuli yetu hii inafanyika vizuri. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuruhusu serikali yake kuwa na utaratibu maalum wa kupambana na ukatili wa kijinsia. Na tumeona hapa leo kuna taasisi ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa kuanzisha taasisi ile, kwani imekuja kuongeza nguvu katika haya mapambano ambayo mashirika mengine yamekuwa yakifanya, hasa kwa watu ambao hawana uwezo wa kuweka wasaidizi wa kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, binafsi nikuombe tu, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, nguvu ambayo inatumika kupambana na uhalifu mwingine ikitumika ipasavyo kabisa kupambana na ukatili wa kijinsia, jambo hili linaweza kuwa historia.
Inaweza kuwa historia kwetu, kwa sababu wanasheria hao wanafahamu. Nilikuwa nasikiliza mjadala fulani juzi, wanasheria wakaja na tamko kwamba kumbe kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanafunzi sio kosa la jinai. Yaani wamepitia zile sheria wakaona sio kosa. Sasa kwa hali hiyo, mwanasheria kama huyo akiingia mahakamani kusimama upande wa pili, ni wazi yule mwananchi mnyonge atapoteza haki yake. Lakini kama tutatumia nguvu ipasavyo, iko sheria inaitwa SOSPA, Sexual Offences Special Provision Act, ilitungwa mwaka 98 baada ya masuala yale ya Kibeijing. Sheria ile imeweka utaratibu mzuri, inasema kabisa ubakaji, yani raping ni nini? Ni having a sexual intercourse with a woman who is not your wife or a woman is under the age of 18. Alafu ikaendelea kutafsiri zaidi kwamba ubakaji ni kitendo cha kujamiana na mwanamke ambaye sio mke wako na yuko chini ya miaka 18. Huko mbele sitaki kuendelea kwa sababu hata mke wako unaweza kumbaka au ni mke wako lakini bila ridhaa yake. Hayo sio tunayazungumzia leo. Leo tunazungumzia sana ukatili wa kijinsia hususan kwa watoto. Kwa hiyo anapokamatwa mtu amempa ujauzito mwanafunzi, hakuna sababu ya kutumia sheria namba 25 ya mwaka 78. Unatumia tu ile sheria ya ubakaji, mtu yule atapata haki yake vilivyo kabisa. Lakini sijui kunatokea nini. Nimesikia hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, wanasema mashahidi wakati mwingine au wazazi hawatoi ushirikiano, lakini wanasheria hawa wanajua, kwani kutoa ushahidi mahakamani ni hiari? Sio swala la hiari. Sheria iko wazi kabisa, kama shahidi hataki kutoa ushahidi, mahakama humweka ndani kwa muda wa siku 8 8, alafu analetwa tena mahakamani na kuulizwa yuko tayari? Akisema yuko tayari, anarudi tena kule kule. Na akitoa ushahidi wa uongo ili kuharibu kesi, hawa wanasheria wanajua kuna mtu anaitwa hostile witness, shahidi adui, na anafungwa akithibitika kwamba ni shahidi adui. Kwa hiyo tukizisimamia sheria zetu ipasavyo, haya malalamiko yote hayatakuwepo. Kwa hiyo nikuombe mgeni rasmi, wewe umepewa dhamana hii na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi viongoze vyombo.
Kweli kuvumilia mambo gani? Sio tu ukifika kwa mume wewe nenda kavumilie, ndio maisha, unione mimi mwenzio mpaka leo na wajukuu. Inawezekana wewe kukutana na haya mambo, yeye anakwenda huko, anakwenda kuvumilia na haya tuliyoambiwa leo uwanjani. Ndugu zangu, tuendelee sisi kama wakina mama tukalinde watoto wetu, kwani madhara haya yanavyowakuta sisi wakina mama ndio tunaendelea kuteseka zaidi. Watoto wanalawitiwa, mtoto mdogo anabakwa. Ndugu zangu wakina mama, twendeni tukavunja ukimya, twendeni tukatoe ushahidi. Muda mwingine sisi wakina mama tunatishwa na hawa baba, tusiwaogope. Kama kuna jambo limefanyika, hata kama mumeo, twende tukaseme kwamba wewe baba umemfanyia mwanangu 1, 2, 3. Hapo ndo kumnusuru mtoto. Na Mheshimiwa Rais anahitaji jamii iliyokuwa salama, na ndio maana anaweka kila aina ya ukatili, kila aina ya kampeni kupinga ukatili huu wa kijinsia. Kwa ndugu zangu wana Kibiti, tuendeleeni kwenda kuvunja ukimya, tukaseme juu ya mambo ambayo yanayotokea katika wilaya yetu. Kibiti bila ukatili inawezekana, na tunaweza, ni sisi wanajamii tuisaidie serikali kusema, kwa sababu mambo yanafanyika majumbani kwetu. Muda mwingine tunapokaa kimya tunazidi kutengeneza umma uliokuwa sio sawa sawa. Kwa ndugu zangu wana Kibiti, niendeleeni kuwasihi, niendelee kuwasisitiza, twendeni tukavunja ukimya, tuseme. Lakini pia wababa tunawaombeni msitubake na msiwalawiti watoto. Wanawake sasa hivi wako wengi, hakuna sababu ya kufikia hatua hiyo. Baada ya kusema hao, ndugu zangu wa CWT, tukiri kwamba kila alipokuwa na kanyaga ziara zake Mheshimiwa mbunge vijiji vyote, tulikuwa tunaambatana naye kwenda kusema ujumbe huu wa ukatili wa kijinsia. Ujumbe huu wa ukatili wa kijinsia umefika katika vijiji vyote vya wilaya ya Kibiti. Mheshimiwa mbunge, sisi tunakushukuru sana, kwani zile ziara zilijenga tija katika UWT na hili shirika kwenda kutupazia sauti wa mama na watoto kule, ili ukatili huu ukaishe. Ulipokuwa unafanya vile ulikuwa unatusaidia na sisi, kwa sababu mazingira ya wilaya ya Kibiti, Mheshimiwa mkuu wa wilaya unayajua, tulifika maeneo mengine ni magumu kweli kweli kuingilika, lakini Mheshimiwa mbunge alipoingia na sisi tulitia Magumu UWT. Ndugu zangu, mimi bila kuwa mchoyo.
Wanaendelea kutushika mkono katika mambo mbalimbali, na hatimaye leo vile vile wamekuwa wao ndio wadhamini wakubwa baada ya kuweza kuhakikisha nasi watu wa jimbo la Kibiti tunashiriki katika siku ya 16 ya kuadhimisha maadhimisho ya ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi sitakuwa na maneno mengi. Hotuba yangu mimi italenga katika igizo hili ambalo tumepewa na vijana wetu hapa. Na tunapozungumza ukatili wa kijinsia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaangalia sana athari zake zinapatikana katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni eneo la kijamii kama tulivyoona, na hii inapelekea kuwa na mmomonyoko wa kimaadili katika jamii yetu. Lakini eneo la pili ni eneo zima la mambo ya kiuchumi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika moja ya eneo la msingi zaidi ambalo linasaidia katika swala zima la kujenga uchumi ni rasilimali watu. Tunapokuwa na ukatili wa kijinsia, huu unapelekea kupoteza rasilimali watu ambao wanakuwa na uwezo wa kufanya kazi katika jamii, na kwa tafsiri hiyo tunakwenda kuirudisha nyuma jamii kimaendeleo. Lakini katika eneo la kisiasa kuna shida kubwa sana katika swala zima la masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini katika eneo hili sina budi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna moja ama nyingine katika kuweza kuhakikisha yeye amekuwa kinara namba moja ili kuweza kutokomeza ukatili wa kijinsia. Na ndugu wananchi, naomba muelewe kitu kimoja. Tunapozungumza ukatili wa kijinsia, hili ni swala pana sana. Hatuzungumzi tu kwamba mwanamume amembaka mtoto wa shule, lakini tunazungumza kwa mapana yake. Na hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nikupe mfano mmoja. Wakati nasoma, kulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaishi Magomeni. Hizi nyumba zetu za kawaida huwa tunakuwa tuna sakafu imewekwa barazani, alafu pembeni kunakuwa kuna dirisha. Sisi vijana tulikuwa tunacheza cheza, jioni tunakaa pale tunapiga story. Kuna baba mmoja alikuwa mfupi hivi kiumbile, alafu alikuwa ameoa mama. Yule mama ni mkubwa kama nilivyo mimi, alafu ni mnene sana. Yule mama ni mama wa Kikuyu. Wakati tukikaa pale nje, kinachokuwa kinatokea kwa muda huko ndani huko, tunaanza kusikia, oh, mtishie, oh, nafikiri kitu gani? Sasa na sisi wakati huo ni watoto, tulikuwa watoto watundu, vijana walikuwa wanachungulia kule, wakichungulia wanakuta yule baba yuko chini, mama yuko juu, anampiga magumi yule baba. Alafu mama huko chini anadai, utishi kwa lolote, mimi niambie chochote, una lolote kuniambia. Sasa vijana wanaona huko kumbe mzee anahukumiwa mle ndani. Huu ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo mimi naomba tu ndugu wananchi mjue, tunapozungumza swala zima la ukatili wa kijinsia, hatulengi tu kwa watoto, lakini tunalenga kwa kina mama vile vile, kwa kina baba na kina baba vile na kwa kina mama, kama igizo hapa tulivyokuwa tumeliona. Kwa hiyo kubwa na la msingi zaidi, naomba ni waenzi wananchi wa jimbo la Kibiti wote kwa umoja wetu, tuendelee kuwa na malezi bora nyumbani kwetu na tuendelee kuwa kioo cha familia, kwa sababu watoto wanakuwa wanatuangalia sisi wazazi, yepi tunayofanya katika familia. Na familia tunapokuwa tunailea vizuri, tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kutengeneza maadili yaliyokuwa bora. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia nilikuwa naomba tuupinge kwa nguvu zetu zote, kwa sababu huu ndio unapelekea kuwa na mmomonyoko wa kimaadili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ambaye leo ni wetu rasmi, baada ya kusema.
Unakubali akufanyia kitu chochote, akushike sehemu yoyote anayotaka, kwa sababu huna cha kumlipa. Huo ni ukatili ambao tunafanyiana sisi kwa sisi. Ukatili mwingine ni ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi huu unatokana na wazazi, labda walikuwa wanaishi pamoja, baadaye wakaja wakatengana. Kwa hiyo ile mirathi yote anaonekana mtafutaji ni baba. Mama anashindwa kusema chochote kwa sababu yeye ni mwanamke, hawezi kufanya chochote, mtu anamzuia, wewe mwanamke huwezi kunifanya chochote. Kwa hiyo ile mirathi inaenda kwa baba kwa sababu mama hana chochote.
Na ukifikiria wakati mwingine mama hana elimu, hana pa kwenda pa kushtaki. Kwa hiyo inapelekea mtu kunyimwa haki zake za kiuchumi. Lakini kitu kingi, ukatili mwingine ni ukatili wa kifikra au ukatili wa kisaikolojia. Huu ni ukatili ambao unamwathiri mtu ubongo. Kama tunavyojua, psychology the study of mind and behavior. So yani kitu ambacho kinamsababishia mtu kuharibika kitabia na kivingine kuharibika ubongo wake. Labda alikuwa anafanya vizuri, wakati mwingine pia wakati huo umemfanyia ukatili wa kifikra, anakuwa anafanya vibaya, na wewe mzazi tena unaanza kumlaumu. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi? Wewe ni mbwa. Kama yeye ni mbwa, basi wewe ni mama mbwa, kwa sababu wewe ni mtoto wake, wewe ndio uliyemzaa. Kama yeye ni mbwa, wewe ni mama mbwa. Samanini, samani kwa kukosea. Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha ukatili huu ni tamaa. Ukatili wa kijinsia unasababishwa na tamaa. Mimi kwetu hakuna uwezo wa kula chipsi kila siku. Mwingine ana uwezo wa kula chipsi kila siku, au sijui anafanyaje ili kupata hicho kitu, kupata chipsi, kupata chochote. Kwa mtu analazimika kuingia kwenye tamaa, anaenda kwa muuza chipsi, anachukua chipsi, huna hela, utamlipaje? Kwenu hamna uwezo wa kulipa. Kwa hiyo inapelekea wasichana kupata ukatili huu, wanafanyiwa ukatili wa kingono. Mimi naomba niishie hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Leo ni siku ya maadhimisho ya ukatili wa kijinsia hapa wilayani Kibiti, na nipo hapa kuiwakilisha MSLAC, kwa kirefu kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia au Mama Samia Legal Aid Campaign. Mama Samia Legal Aid Campaign ipo kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu mambo ya ukatili wa kijinsia, pia kutoa elimu kuhusu mambo yote ya kisheria kuanzia madai, jinai, masuala ya ardhi, malezi ya watoto, mirathi na mengineo. Na huduma hizo zinatolewa bure kabisa kwa wale wananchi ambao wanashindwa kupata gharama za kujikimu au kupata zile haki zao za kimsingi, na wanaweza wakasaidiwa chini ya Mama Samia Legal Aid Campaign. Kwa hiyo kipaumbele chetu cha kwanza ni kutoa elimu kwa wananchi kuhusu sheria zote, kuhusu mirathi, ardhi na mengineo. Lakini pia hatutaacha nyuma migogoro ambayo ishatokea. Tunatoa elimu ili migogoro isitokee tena au matatizo yasitokee tena. Lakini pia kama kuna matatizo yoyote, sisi tupo tunawasaidia wananchi kupata haki zao. Tupo halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Kwa mtu yoyote anaweza akaja halmashauri ya wilaya ya Kibiti tukawasiliana naye, lakini pia tuna namba zetu za simu, anaweza akatupigia muda wote na tukapokea na kumhudumia. Namba zetu za simu ni 0762279512. Narudia tena 07.